Msumbiji unafanya kazi gani?
Mimi najishughulisha na biashara kuuza magari, watu wanachukua spare kuja kutoa Tanzania.
Mm. Unasema?
Watu wanachukua nani kule spare tunaleta Tanzania.
Sklepa.
Eh,
Sklepa ni vitu hivi vya
ya magari mabovu yale.
mabovu yale. Kwa hiyo nikitaka gari bovu napata Msumbiji, sio?
Eh, unapata.
Watanzania wanatumia kwa nini magari mabovu?
Hmm?
Watanzania wanachukua kwa nini magari mabovu?
Yaani kule kidogo yanakuwa kwanza na bei nafuu, alafu yako vizuri kidogo, sio kwamba nani used ile ya kutupa, hapana.
Mm. Mm. Hivi Tanzania wanachukua vitu kutoka Msumbiji?
Eh, sasa kule sisi tunashughulika sana na used ya nani ya matrekta trekta, tunachukua majembe,
Trekta, mimi ni mkulima, trekta utaniuzia shilingi ngapi?
trekta inategemea sasa,
Mm. Haya, unategemea ndio uniambie, wewe ndio unafanya kazi ya trekta.
ipo milioni 30.
Milioni 30.
Mm.
Hivi na umaskini wangu nitanunua trekta milioni 30?
Unanunua bwana, unanunua.
Nanunua. Kwa hiyo trekta naitaka. Nimenunua trekta, nimeipeleka shamba,
Mm.
wenzangu wale wakaniambia ardhi ni ngumu, tusubiri masika.
Mm.
Lakini wanachoniambia wale wafanyakazi wenzangu wananiambia tumelima kwa mikono kwa muda mfupi tu heka 12.
Mm.
Na mimi wakati nanunua trekta waliniambia kwa siku nalima heka 8. Sasa mimi nikamwambia bora tununue trekta tutapata unafuu
Linapiga hadi 10, linaweza kupiga hadi 10.
hadi 10. Ushuru ukoje?
Mm. Ushuru.
Mm.
Ushuru wa kawaida kwa sababu mtu unaenda naye ni mzoefu.
Mm. Nchi ina ushuru wa kawaida jamani, Tanzania.
Eh? Yaani yule mtu unaenda naye yaani tayari kashakuwa mzoefu na kule kwenye mipaka.
Mm. Lakini Tanzania hatuna ushuru katika masuala ya kilimo.
Mm?
Tuna ushuru katika masuala ya kilimo?
Upo.
Upo.
Ukifika boda pale lazima ulipie.
Kwa mfano trekta ya milioni 30 unalipia ngapi?
Sasa kwa hapo ndo sijafahamu kwa ajili sisi tunachukua kule, yaani kule tunachukua sisi mabovu tukija tunayatengeneza sisi ndo tunauza.
Sasa unafanyaje biashara wakati hujui ushuru? Ah, yaani unanunua trekta bovu, unakuja unatengeneza, alafu unauza.
Kwa hiyo eh, eh, eh,
Kwa nini unachukua bovu?
ndo biashara inayolipa.
Ni biashara inayolipa.
Eh,
Kwa hiyo ukinunua bovu kule unanunua shilingi ngapi?
kule unaweza ukapata kwa milioni 3,
Alafu hapo unakuja kuuza shilingi ngapi?
unapiga 30, 15,
30, 15. Du,
20. Ndio maana nakwambia inategemea na trekta yenyewe.
na trekta yenyewe.
Eh, unaweza ukakuta trekta bado ni nzuri kwa bei nafuu, ukaja huku matengenezo yakawa madogo, ukatengeneza basi ukapata faida.
Mm. Aha.
Mm.
Kwa hiyo likiwa liko chini kule,
Na bei yake.
mhm. Kwa maana hiyo nataka kuniambia mimi naweza kupata trekta kwa shilingi ngapi?
Trekta ukilihitaji nitakutafutia
Mm. Kwa shilingi ngapi? Mimi sijakataa.
kwa milioni 20, 15.
Kwa nini 15?
Eh,
Kwa nini 15?
tunasaidiana kwa ajili umenisaidia. Sasa kwa nini mimi nisikusaidie?
Sasa wewe umeshasema, mbona kauli zako zinapishana? Umesema unaweza kununua milioni 3
Mm.
huku unauza milioni 20. Sasa hapo umenisaidia nini?
Si ndio? Yaani hiyo milioni 3 ninayochukulia kule sio kwamba ni nzima kabisa, nachukua
Mhm. Mm. Kwa nini usiniletee mimi bovu hivyo hivyo nikatengeneza mwenyewe?
bovu, ataka mwenyewe bovu tengeneze mwenyewe.
Mm. Kwa nini?
Sawa, mipango nitakufanyia kama utalihitaji.
Ah, mimi mkulima nalihitaji. Kwa nini sihitaji trekta?
Basi sawa.
Lakini usinipige kabisa yani.
Siwezi kukupiga, siwezi kukupiga.
Utanifanya nini?
Eh, tutasaidiana.
Dawa ulikuwa unatumiaje?
Sawa.
Mm.
Saa 12 nilikuwa ninakunywa maji lita 1.
Mm. Mm.
Saa 1 kamili nakunywa ile ya tangawizi.
Mm. Mm.
Saa 2 nakunywa ya uji.
Mm. Mm.
Saa 3 nakunywa ile ya kopo kubwa.
Mm. Mhm.
Saa 9 nakunywa ya kopo kubwa.
Mm.
Saa 3 usiku nakunywa
Mm.
Una umri wa miaka mingapi?
Na mimi 34.
34.
Ndio.
Sasa 34 unashindwa kunihadisia matumizi ya dawa vizuri? Unashindwa kunihadisia matumizi ya dawa vizuri? Maana unaposema nakunywa ile ya tangawizi, ya tangawizi nini? Na unakunywa kiasi gani? Si lazima ufafanue ili tuweze kuelewa kama unatumia vizuri au hutumii vizuri.
Tangawizi nakunywa, nachemsha kikombe kimoja na nusu, nakunywa kimoja. Hii ya uji
Unakunywa kwenye moto wa kiasi gani? Unakunywa kwenye moto wa kiasi gani?
wa kawaida wa uvuguvugu
Au vuguvugu? Ungekunywa moto, usinywe ya kawaida. Unywe moto mwingi.
Na ya saa 2 ya uji nakunywa kijiko kimoja. Nachemsha uji robo lita natumia. Ya saa 3 nachemsha vikombe 2.5, kinabaki kimoja na nusu ndio nakunywa. Ambayo ndio ya masaa matatu matatu, ya saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Unachemsha vikombe vijiko vingapi?
Vijiko vimoja.
Na maji ya vikombe vingapi?
Vikombe 2.5, kimoja na nusu.
Kinabakia? Alafu unakunywa.
Ndio.
Huu ugonjwa ulipata mwaka gani?
Huu ugonjwa nimeupata mwaka jana, mwaka jana.
Una wake wangapi?
Mimi mke wangu ni mmoja, na mke wangu ndio alioniambukiza hivi virusi.
Kwa nini useme wewe ndio ulimwambukiza? Kwa nini useme yeye? Kwa nini useme wewe?
Yeye ndio kaniambia. Hapana, mimi najifahamu ndio maana.
Unajuaje? Unajifahamu vipi?
Yaani sina
Unajifahamu? Kwa hiyo mtu mwenye wake wengi ndio anaambukizwa?
nafasi.
Mtu mwenye wake wengi ndio anaambukizwa?
Hapana.
Sasa kwa nini yeye ni ana mke, ana mume akuambukize wewe, au ana wanaume wengine wawili watatu?
Mimi nilitoka.
Unatoka ulienda wapi?
Nilikuwa kwenye shughuli zangu hivyo. Umeona? Yule mwanamke nikamwacha nyumbani. Umeona? Kwamba ngoja nikatafute nije nikuchukue twende wote huko tuishi. Nilipotoka naye akafanyaje? Akaondoka nyumbani bila kuaga.
Kwa kitendo cha kuondoka bila kuaga, basi ameenda kwa mwanaume.
Nikapata zile taarifa. Umeona?
Ulipata kwa nani?
Nilipata kwa mama.
Mama yako. Akiwa mpendi mkwe wake.
Kwa nini? Sasa sijajua hayo. Umeona?
Sasa kwa nini unazungumza kitu ambacho huna uhakika nacho?
Sasa sinaongea kile nilichoambiwa na nilichokiona. Umeona bwana? Baada ya kuondoka yule,
Mke wako yuko wapi?
yeye yuko hapa Dar es Salaam.
Umemwacha? Umemwacha?
Hapana, sikumwacha na dawa pia nilimchukulia.
Ulimchukulia? Okay. Ni mara ngapi ya kufanya biashara ya trekta?
Na mwaka sasa hivi.
Mwaka. Okay. Hospitali gani ulipima ukagundulika wewe ni positive au negative?
Nilipima Tanga.
Tanga. Tanga nako wanauza trekta?
Baada ya kupima Tanga,
Tanga wanauza matrekta?
Hapana, Tanga ndo nyumbani.
Ndio nyumbani. Wewe Mdigo kabila gani?
Mimi Mzigua.
Mzigua.
Ndio.
Okay. Na mke wako ni Mzigua?
Mke wangu mimi ni Msambaa.
Msambaa.
Ndio.
Mama mkwe ni kabila gani?
Ni Msambaa pia.
Msambaa. Tokea utumie dawa hadi leo ni siku ngapi?
Ni mwezi sasa.
Karibu karanga, lakini imewekewa dawa hizi.
Asante. Asante.
Wewe huwezi kukamata.
Ni mwezi sasa umepita. Ni mwezi sasa, maana kipimo kilipotoka tarehe 30 ya mwezi wa 8.
30.
Mke wako naye mko pamoja, yuko tofauti?
Yaani yeye ndio yuko hivi, bado yuko danki danki. Na hata sasa hivi hapa
Sasa danki danki manake nini? Na wewe ndio mume bwana, no? Manake nini?
Dokta.
Au ukae naye sasa unatafuta sababu. Sasa mke wako kwa nini asikae nyumbani anakaa anazunguka?
Mimi nilitoka Msumbiji. Umeona? Nimetoka Msumbiji, breki ya kwanza ni hapa. Chukua dawa nini nikafanyaje?
Wanaume wa Tanga wana sifa ya kutowahudumia wake zao.
Wala mimi sipo kwa design hiyo.
Sasa wewe unatoka nyumbani na ndio mume wake na unamhudumia
Basi tu yeye mwenyewe ndo alijisikia hivyo.
au mtosheleze?
Na hata sasa hivi nilikuwa nampigia simu hapa kwamba twende bwana tukaangalie maendeleo yetu, umeona. Sawa.
Asubuhi umetoka ukiwa wapi?
Asubuhi nimetoka nikiwa Tanga na sasa hivi naelekea Mbeya.
Unaelekea Mbeya. Okay. Yeah. Haya bwana. Sasa mimi nahitaji trekta. Ikiwa bovu kabisa zitakuwa haifai tena.
Ah, tumesema utatengeneza.
Sasa ikiwa bovu kabisa sina maana inaweza ikanigharimu sana.
Hakuna, nitakupa njia ambazo zitakazokuweka wewe katika nani mstari ulionyooka.
Mbeya unakaa siku ngapi?
Mbeya nipo hapa Uyole.
Sio utakaa siku ngapi?
Ah, yaani hapo pia naenda nani? Natoka hapo Mbeya naenda kulima tena Sumbawanga.
Unaenda kulima Sumbawanga.
Halo, subiri nakupigia. Nakupigia. Kuna mashamba nataka nikaandae kule ya kulima, maana ndio msimu
Msimu na mvua hizi. Mimi nimepata negative, lakini negative hii haijanifurahisha. Na ungekuwa unakuja kila wiki, na maana kwa muda wa wiki 3 hivi tungekuwa tumeshamaliza, tungepata negative pure. Sawa? Acha kukaa muda mrefu nashindwa kushauri, nashindwa nini cha kufanya. Mimi ningeshauri sema ndio hayo mambo ya kwenda kwenye kilimo. Ungekuwa Dar es Salaam hata wiki 2 ungepata negative pure sana. So ningebadilisha hii damu. Ningebadilisha kama wiki moja hivi afu tungepima, ungekuwa huko ungetoka negative pure. Lakini kama safari imekubana, wewe nenda tumia dawa. Mungu akitukutanisha tena tutaona cha kufanya. Kwa sasa hivi huwezi kumwambukiza mtu wala mtu hawezi akakuambukiza. Lakini kamrudishe mkeo bwana. Mkeo, ndoa ni kitu muhimu,
Yaani unasikia faza?
usimwache mkeo kwa porojo. Yale ulioniambia ni porojo.
Yaani huyu hapa umeona? Mimi natoka Tanga. Natoka nyumbani kumbe vile yani kukaja huku mimi hakuniambia. Umeona, nikajaribu kumpigia simu kumueleza eh?
Una matatizo wewe, maelezo yako tu, maelezo yako yanaonyesha wewe uko sawa. Kaa vizuri na mkeo, maisha yenyewe ndio haya ndugu yangu.
Sawa.
Na wanawake ndivyo walivyo. Unajua mwanamke anaweza kukuchanganya kama una kichwa kama panzi. Unaweza ukajikuta unalolifanya linakudhalilisha wewe mwenyewe. Ni bora kuwa msikivu tu. Msikivu na mtulivu. Hiyo ndio njia pekee. Nikuulize swali la mwisho ili tuachane.
Sawa.
Kwa utaondoka asubuhi, utaondoka jioni?
Naondoka usiku.
Usiku. Siku hizi kuna gari za usiku za kwenda Mbeya?
Sipo napanda ITV.
IT. Ah, okay. Na IT inakuwa shilingi ngapi mpaka Mbeya?
40,000.
40,000. Rahisi kidogo, basi inakuwa ghali.
Basi 50 au 45.
50, 45. Hivi wewe kwa jinsi unavyojitazama maisha yako, biashara yako, ukijichunguza, ni kosa gani unadhani umemfanyia mkeo ambalo Unaona hili ni kosa katika maisha yote, tokea uishi naye mpaka mmeoana mpaka hivi,
Yaani
ukijikagua wewe kama wewe, hakuna kitu ambacho unadhani ulikifanya nafsi yako ikasema hichi nimemfanyia mke wangu sio sawa.
Niseme labda kumpiga.
Ya, sasa unaona kama
Nataka nikuelezee sasa na kumpiga huko kwa sababu umeona, alikuwa na marafiki ambao mimi sikuridhika nao. Nikanambia bwana, hawa marafiki mimi sitaki uwe na urafiki nao. Umeona? Wale watu wakawa ndio yani yeye ndio nini?
Mashoga zake.
Ndio mashoga zake mpaka wanaenda baa wanakunywa pombe. Sasa mimi nikamwambia bwana, tabia hii mimi siitaki. Siku hiyo niko nyumbani. Tupo wote nyumbani. Unaona? Alikuwa anapika. Kainjika chungu cha mboga pale, kapika mboga tayari. Kainjika ugali. Umeona? Akaja shoga yake. Wakati huo sasa mimi niko kwa nyumba, tuna nyumba mbili, ile ya mbele na ya nyuma, sio kama banda ya nyuma. Niko banda la mbele. Umeona? Kumbe yule shoga yake kaja, wako nyuma wanamzunguka anapiga story. Umeona? Nikamwita, bwana wewe vipi? Sasa hivi muda umeenda, njaa zinauma. Badala ya kupika unapiga story na wenzako. Ina maana hao wenzako ndio wenye faida kuliko hata mimi. Umeona? Akanijibu kwa nini, kwa kupaniki ile kwamba sijui nini, kwani sina soka. Sasa na mimi ile ilinikwaza kwa kweli, umeona? Nikapatwa na hasira nikampiga. Umeona?
Uliwahi kunywa pombe?
Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nakunywa.
Haya bwana, nakutakia safari njema. Mungu akufikishe salama. Tumia dawa tukamaliza aka mstari ili maisha yaendelee. Haya bwana.